Katika kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika, siku ya leo halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga imefanya maadhimisho hayo kwa kuandaa mdahalo maalum uliolenga kuelezea na kuchambua kwa ufasaha mafanikio ya uhuru sambamba na kushiriki kwa shughuli mbalimbali za kijamii kama vile upandaji miti. Shinyanga Mpya TV ilifika wilayani hapo na inakuletea taarifa kamili. Changanya picha na msimulizi ni mimi Michael Utou, karibu. Tukianza ni katika mdahalo huo, miongoni mwa mambo mengi yaliyozungumzwa ilikuwa ni pamoja na wananchi wote kufahamu juu ya umuhimu wa uhuru, mafanikio ya serikali na hata mambo mbalimbali yanayohusu uchumi. Kama katibu tawala wa wilaya ya Kishapu Shedrack Kengese, yeye alikuwa na haya ya kuelezea kuhusiana na mdahalo huo.
Ya uhuru wa nchi yetu, tuendelee kuiunga mkono serikali kwa kusimamia kwa uadilifu miradi katika maeneo yetu ili thamani ya fedha inayotolewa iweze kuonekana. Ndugu wananchi, serikali imeendelea kuboresha huduma za kilimo katika wilaya yetu. Wilaya kwa sasa ina jumla ya wakulima takriban 36,000 wanaotumia zana mbalimbali za kilimo. Zana za kilimo zilizopo wilayani kwa sasa matrekta 135, pawatila 23, plau 21,867, majembe ya mkono 44,124 na mashine ya kupula nafaka 16.
Zinachangia maeneo mengi hapa nchini kugeuka kuwa na jangwa. Wilaya hiyo ya Kishapu imeanza kutekeleza agizo la serikali la kulinda vyanzo vya maji na kupanda miti katika maeneo ya umma ili kuhakikisha maisha ya viumbe hai vinaendelea kutunzwa katika maeneo yao ya asili. Kama mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Emmanuel John Martin alivyoelezea kuhusiana na wao wamejipanga vipi katika kuhakikisha halmashauri hiyo inakuwa ni kijani.
Halmashauri yetu inatambua kwamba tunapoadhimisha miaka 61 ya uhuru tuna kila sababu ya kuilinda na kuitunza nchi yetu, hasa katika kipengele cha mazingira. Tunasema tumerithishwa, tuyatunze, tuwarithishe na wengine. Sisi tumejipanga kuhakikisha tunaifanya wilaya ya Kishapu kuwa ya kijani kwa kushirikiana na mgodi wa Mwadui, lakini na wadau mbalimbali, kwa mfano TFS, TCRS, lakini na mfuko ambao uko ofisi ya makamu wa rais unaohusika na hifadhi ya mazingira. Tumetenga fedha kwa ajili ya kuendelea kujenga, kupanda na kutunza miti ili wilaya yetu iwe ya kijani zaidi. Kwa mwaka huu tuna shule tano ambazo tunazitumia kama shamba darasa kwa ajili ya kuotesha miti na kuigawa vijijini. Na hata juzi tumepanda miti kwenye shule yetu ya Isoso kama mfumo au mfano mzuri wa kuhamasisha wananchi kuendelea kupanda miti. Pamoja na sisi kupanda kwenye shule, lakini tuligawa miti kwa wananchi ili na wao waendelee kupanda katika maeneo yao. Tumehamasisha wananchi kutunza miti kwa sababu pia wilaya yetu ina faida moja kwamba mvua zinaponyesha miti ya asili inajiotea kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kutunza miti katika maeneo yao, na hili tunalifanya kwa kushirikiana na watendaji wa vijiji na kata, lakini na taasisi zingine ambazo nimezitaja hapo awali. Kwa hiyo ninaamini miaka 5 ijayo wilaya yetu itakuwa ni ya kijani zaidi kwa sababu ya mikakati ambayo tumeichukua kwa kushirikiana na wadau, lakini na watendaji wetu wa kata na vijiji.
Ambapo Kasim Saidi ni afisa mazingira wa halmashauri ya Kishapu ameeleza namna alivyojipanga kusimamia zoezi la upandaji wa miti.
Majina naitwa Kasim Salim Saidi. Mimi ni afisa mazingira wilaya Kishapu. Wilaya Kishapu kama ilivyo wilaya nyingine za halmashauri za mikoa mbalimbali, ni lengo letu kuhakikisha mazingira yanatunzwa na kuhifadhiwa. Kwa msimu wa mwaka jana 2021 2022 halmashauri imejitahidi kupanda takriban miche 532,000 licha ya kwamba changamoto ya ukame iliyopo katika halmashauri yetu, lakini kwa mwaka huu tumeanza msimu wetu wa mvua japokuwa umechelewa, lakini tunatarajia kama agizo la serikali kupanda miche takriban milioni 1.5. Kwa hiyo tunakimbizana na ratiba, japokuwa msimu wa mvua nao ni changamoto, lakini tunajitahidi angalau tufike nusu au robo tatu.